Na mke wa naibu rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, amezindua kambi ya matibabu bila malipo ya siku 2 ambayo inawalenga vijana wa kiume walio katika sekta ya matatu pamoja na waathiriwa wa pombe haramu na mihadarati katika kaunti ya Kisii. Kulingana na Bi Gachagua, sekta ya matatu inatoa mchango mkubwa katika jamii na haifai kupuuzwa kamwe.
Gwa amageni Yesu achirete balia ubasa kunywe lyogo tulina mbambe Yesu nere manyara karora akabuke busanyo.
Vijana wengi hawa watatengeneza familia na hawa watoto wataishi pamoja na sisi. Lazima tuwajibike kama serikali na serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Na majonzi yangu ni mengi. Kuna mambo mengi tunaweza sema, lakini ile mimi ambaye niko nayo ni kufikiria vile nyinyi mnaweza toka kwa hii tabu mko nayo, muachane madawa, muache bangi, muache mapombe na muache kuchoma hizo betri, kwa sababu tunahitaji nyinyi.